Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Ya jambo hilo yuko Ruge. Kwa hiyo ni mtu wa ajabu. Lakini la mwisho, Ruge ni mfano wa vijana wa Kitanzania jasiri sana, jasiri wa kuziona fursa, lakini jasiri wa kusimamia analoliamini.
Wale viongozi wa baba mchungaji umesema unataka kufika kumwombea, ungetumia dakika hizi chache sasa hivi tafadhali.
Mtakumbuka wakati kituo cha Clouds kilipovamiwa wakati ule, nilimuuliza Ruge, Ruge unajua the whole thing?
Tafadhali tumia dakika hii moja.
Akasema ndio. Nikamwambia una ujasiri wa kuyasema yote?
Mzee amechoka, enda kupumzika.
Akasema nina ujasiri wa kuyasema. Na kweli akaenda kwenye kituo cha 360, kwenye kipindi cha 360 na akazungumza. Ni vijana wachache ambao wana ujasiri wa namna hiyo, kwamba una uwezo kusema ukweli bila ya kujali nani yuko mbele yako. Vijana wengi siku hizi anautengeneza ukweli kwa kumwangalia aliyeko mbele yake. Kwa hiyo nadhani kama kuna jambo kubwa vijana wa Tanzania watajifunza ni kujasiri wa kukabiliana na hali ambayo unakutana nayo. Ruge was the best katika hiyo.
Muda mrefu tu, lakini kwa sasa amepata naye wasaa wa kuweka kumbukumbu yake kwenye kitabu chetu cha rambirambi.
Of course, pengo litakuwa kubwa, lakini naamini moja ya mafanikio yake ni kuwatengeneza wasanii ambao wamesimama.
Wakati huo utaratibu wa chakula unaanza, na tutatumia ustaarabu na misingi yetu ile ile ambayo tumeendelea kuitumia tangu siku ya jana.
Kwa hiyo bila shaka haitakufa, na kazi nzuri, mbegu nzuri aliyoipanda itaota na itaendelea kukua, lakini pengine inawezekana kasi ikawa ndogo kulinganisha na yeye angekuwepo.
Tutaanza na viongozi hapa watakaoambatana na baba mzee wetu Profesa Mtahaba. Baada ya hapo tutakuja wamama walio ndani sebuleni, tutaongozana na mama ambao pia wako na masaibu huko ndani, na baadaye
Lakini tukisema kwamba itakufa kabisa, hapana, itakuwepo, ila inawezekana kukawa na mapungufu ya hapa na pale kwa sababu hayupo, ila kafanya kazi, kaianzisha, na mimi naamini kazi hiyo itasimama.
kamati ya wadada ambao ni wa Clouds Media wataendelea jukumu la kuwainua watu makundi kwa makundi, kuwaelekeza kilipo chakula.
Tunao vijana wa Kitanzania wanamuziki ambao wametengenezwa na Ruge. Huwezi leo ukawaondoa tu, yani akina Barnaba, akina nani hawa ambao amewatengeneza kwa mkono wake kupitia THT, hawataondoka siku moja.
Kwa muda huu, kama una nafasi ya kukaa, utoke nje upate kiti, na uzuri buffet ya chakula ipo cha kule kule, na wale walio ndani tutakula ndani hapa hapa kwa utaratibu.
Obviously watakuwepo, lakini kutakuwa na mapungufu ya hapa na pale kwa sababu hayupo.
Baada ya watu walio na baba hapa viongozi na wamama
Kwanza maisha lazima yaendelee. Wasilie wakakaa chini. Tunaweza kulia kwa sababu tumeguswa, lakini ni vizuri tukasherehekea maisha ya Ruge. Miaka 49 amefanya mambo mengi, lakini ni vizuri pia tukasimama tukajua maisha lazima yaendelee, kwa sababu pamoja na yote kuna leo, kuna kesho.
wakati huo viti ambavyo vimekaa upande wa kushoto kuingia getini walipokaa viongozi, kama utachukuliwa kwa ajili ya kukaa hapo, tafadhali usikae.
Ile kama kuna jambo tunaweza kumwenzi ni kuyaendeleza yale ambayo aliyapanda kwetu.
Na ukiviona ni viti vya tofauti na vingine na vimetengwa kwa ajili ya kazi maalum.
Kubaki na kulia na kusononeka mpaka mwisho haitatusaidia sana.
Kwa hiyo tunawaomba sana mumpe ushirikiano mkuu wetu wa itifaki Bwana Simalenga katika hilo.
Tulie kwa kiasi, tusononeke kwa kiasi, tusherekee maisha yake, lakini tuinuke tusonge mbele.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.